Mimi nimeona na ninyi mmeona jitihada zilizofanywa na serikali, kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba serikali inayotekeleza ilani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio viongozi tunaosimamia ilani hiyo. Kwa shule hii kuwa na wanafunzi wengi kwa kadri hii, hata kama tungepanua, manake bado wanafunzi wataendelea kuwa wengi sana. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, kama mmeshakubaliana kwenye baraza lenu la madiwani na mmeshapata eneo, basi muanze ujenzi. Ndio. Lakini kama mnadhani ndani ya eneo hili tunaweza kuanzisha shule nyingine, shule hizi zikatenganishwa zikawa ni shule tofauti tofauti, pia inawezekana. Mimi niwaambie ndugu zangu kwamba kutokana na hali niliyoiona kwenye shule hii, mimi kama mkuu wa mkoa nitatoa bati 90
Makofi kwa mama yetu, makofi tena na
ili tuweze kuwezeka vyumba vingine vya madarasa. Lakini ninaomba sasa wazazi tushikane nguvu, tuunge nguvu, tushikane mkono, tujenge vyumba vya madarasa ili mimi nitoe mabati,
Makofi.
kwa sababu nikitoa mabati bila majengo bado hakuna kazi. Kwa hiyo ninaomba wazazi tushikane, hawa watoto ni wa kwetu. Serikali imefanya kazi, imetujengea pale, pesa nyingi sana zimewekwa pale, na sisi hebu tujitafute tafute. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa?